Nilikupa taarifa ya kwamba tunaendelea kubarikiwa na watumishi wa Mungu. Asante kwa kubarikiwa na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare ambaye kwa sasa hatunaye tena katika ulimwengu huu, lakini sauti yake inaendelea kuishi na ninaamini kwamba umebarikiwa pamoja naye. Muda huu ni wakati mwingine tena tunabarikiwa na mtumishi wa Mungu Dr. Sako, yuko hapa kukubariki mara baada ya kipindi kirefu kidogo kupata mapumziko kwa sababu ya hili ambalo tulikuwa nalo, lakini tunamwamini Mungu. Sasa ni wakati wetu umerejea kwa ajili ya kutubariki. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana dada Victoria. Ndugu msikilizaji, tunamshukuru Mungu tena ametupa neema ya kukutana jioni ya leo.
Amen.
Ni jioni ya baraka, jioni ya muujiza, na ninajua Mungu ana makusudi na wewe. Tulikutana mara mwisho katika kipindi cha tarehe 17 mwezi wa 4, na muda baada ya pale ikatokea kidogo jambo ambalo lilitustua sote, ambapo mama yetu mpendwa ilimpendeza baba akapumzika nyumbani. Tunajua huko aliko katika ulimwengu wa roho anatuangalia, anatuombea, anatusubiri na sisi tumalize safari tukafikie tena kwa baba ili tukaishi naye milele kama Bwana Yesu alivyotuahidi. Anasema nimeenda kwa nyumbani, nimeenda kuandalia makao. Kwa hiyo tunatakiwa tukazane, tupige safari, tupigane vita hivi na sisi tuweze kushinda katika jina la Yesu Kristo aliye. Na tunajua kwamba Mungu ana makusudi katika kila jambo ambalo analifanya. Sasa jioni ya leo ninapenda tuendelee na kipindi chetu cha kuhusu kusikia sauti ya Mungu, na tunaangalia kuhusu kusikia sauti ya Mungu kupitia ndoto na maono. Na kama unavyokumbuka katika kipindi kilichopita tulisema kwamba Mungu ameongea na watu mbalimbali katika maandiko matakatifu kupitia ndoto na maono. Ndoto na maono imekuwa ni njia ambayo Mungu ameongea na watumishi wakubwa sana katika maandiko matakatifu. Toka kitabu cha Mwanzo katika Biblia Takatifu mpaka kitabu cha Ufunuo katika Biblia Takatifu, Mungu ameonyesha watu ndoto na maono. Na tunaweza kuona vizuri kama tunavyoongea siku zote kama kitabu cha Ayubu ile sura ya 33 kuanzia mstari wa 14 imeelezea vizuri kuhusu tofauti kati ya ndoto na maono. Na tuliongea vizuri kwamba mara nyingi maono yanaweza kutokea wakati wote, lakini ndoto inatokea wakati umelala. Ni maono yanatokea wakati umelala. Lakini naomba niongee na wewe leo jioni kwa kitu cha tofauti kidogo. Namna ya kumiliki maisha kupitia ndoto na maono. Namna ya kumiliki maisha kupitia ndoto na maono. Ndugu msikilizaji, ninapenda jioni leo tuende pamoja tupitie au tujifunze kitu kupita neno la Bwana kupitia kitabu cha Habakuki ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 2 mpaka ule wa 4. Kuna vitu vikubwa vya kujifunza namna ya kumiliki maisha au kumiliki miliki zako kupitia ndoto na maono. Ninapenda nikusisitize jambo la msingi sana kwamba wewe ni mtu unatembea katika mwili, lakini ni mtu wa rohoni. Kwa watu ambao ni wa rohoni mara nyingi ni kwamba wanakuwa na tabia za rohoni. Ndio maana tulikuwa na kipindi kilichopita tukasema kwamba unaweza kuwa ni mtu ambaye ni mkubwa kwa nje, unaonekana una figa kubwa, unaonekana una mvi, lakini bado mtoto kiroho. Kwa sababu kukua kiroho ni maamuzi yako binafsi. Unaweza kuwa unaishi katika maisha ya dunia hii, lakini bado ni mtoto katika masuala ya kiroho. Ndio maana Paulo akawa anakemea watu, anawaambia kwamba pamoja na kwamba mnatakiwa sasa mwanze kuwa mmeanza kula mahindi magumu sasa hivi bado mnakunywa maziwa. Ina maana kuna utoto wa kiroho. Labda ndugu msikilizaji, unatakiwa utambue kitu kimoja kuhusiana na maono katika namna ya tofauti kidogo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 14 kuanzia mstari wa 14 mpaka 17, tunamuona mtu anaitwa Musa. Huyu mtu alikuwa na maono, alikuwa na ndoto kubwa. Na Mungu alimtokea katika maono ya mchana kwa kile kijiti ambacho kilikuwa kinawaka barabarani. Lakini naona safari hii anakutana na kitu kingine cha tofauti. Mbele yake anaona kuna bahari kubwa, nyuma yake anakuta Farao anakuja, na pembeni hakuna sehemu ya kwenda. Wale watu ambao walikuwa ni watoto katikati yake, watoto wa kiroho, watoto wa kiroho, watoto wa kiroho, maana yake kwamba bado hawajakomaa kiroho kuanza kula vitu vigumu. Wakasema, Bwana, bora turudishe Misri, tukale chakula, tukale nyama na kuku. Bora tukateseke katika dhambi na utumwa kuliko unataka kutupeleka wapi? Lakini Musa akaona maono makubwa, akamuona Mungu wa Israeli ambaye aliweza kuwatoa katika Misri akiwavusha katika bahari ya Shamu. Kwa mbele ya Musa akuiona bahari ya Shamu, alimuona Mungu. Kwa hiyo tunaposema mtu amekomaa kiroho sasa anatakiwa kuwa na maono ya kuweza kumuona Mungu katika mazingira yote anayopitia kuliko kumuona adui ambaye anakuwepo katika sehemu ile. Daudi alikuwa anachunga kondoo za baba yake.
Pale katika sehemu ambayo walikuwa wamekutanika kwa ajili ya kupigana na Goliati, walikuwepo watu wazee, ni watu wenye mvi, watu wazima, akiwemo hata Sauli mfalme. Lakini alikuwa mtoto kiroho, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu mzima kimwili, pamoja na kuwa na mamlaka makubwa, lakini kuna watu wengi ambao wana mamlaka makubwa, wameshika hata nafasi kubwa, lakini bado kiroho chao ni watoto wakubwa. Lakini anakuja Daudi, anamuona Goliati, anamwangalia katika jicho la kiroho, anamuona Mungu wa kiroho. Amuogopi Goliati, anaamua kumtazama Mungu na kupambana na Goliati. Na baadaye Mungu anampa ushindi kwa sababu macho yake ni ya kiroho. Inakupa maono ya kiroho. Kwa hiyo unamuona mtu kama ni kawaida, lakini Daudi alichokuwa anamuona pale kwa muoni Goliati, akiangalia katika maono ya kimungu anaiona mbingu kubwa, anaona malaika na majeshi ya Mungu ambayo anaweza kumpigania. Haijalishi hali unaopitia, haijalishi kile unachokiona mbele yako. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 25 mpaka 33, tunajifunza kitu kingine. Wale watu ambao walitumwa, wale wapelelezi watatu, Mungu aliwatuma, Bwana waliwatuma kwa ajili ya wana wa Israeli kwenda kutembelea kule nchi ya Kanani. Na walipokuwa wamerudi, tukakutana na watoto pia katika kile kundi. Kulikuwa na watu wengi wameenda kwa ajili ya kuchunguza ile nchi, wale wapelelezi ambao walikuwa wanaonekana ni watu wazima, mijitu yenye ndevu, mijitu yenye mvi na tisha. Lakini wakarudi pale watu watatu katika watu wote waliokwenda kule na kuonekana wamekuwa wamekomaa kiroho. Wale wengine wakasema, Bwana Mungu ametuleta huku tukaweza kuliwa na madudu. Haya madudu yanatutafuna na kutumaliza, kwa sababu unakuta wana wa Nefili kule, watu ambao ni majitu makubwa, watu wanaweza kula hata nyama za watu, sisi kwa mapanzi kusema ile. Mambo ya kitoto. Ndio maana katika maisha yako unapitia huna ajira, unaanza kulaumu Mungu na kuanza kulalamika baada ya kuanza kusimama na Mungu na kumwona Mungu katika kukosa kwako ajira. Biashara yako imesambaratika, mambo hayakwendi. Baada ya kuanza kumwangalia Mungu, unaanza kuangalia msambaratiko wa biashara. Watu uliotegemea wameanguka wote, unaanza kuangalia kuanguka kwa watu wako baada ya kuangalia namna Mungu anaweza kufanya jambo la tofauti. Wakatokea vijana watatu akiwemo Yoshua akasema kwamba Bwana ametupa nchi yetu, tukamiliki. Sio kwamba walikuwa wanaviona vitu vinavyoonekana vya kumilikia. Kweli walikuwepo majitu makubwa, kweli walikuwepo watu wa kutisha, walikuwepo wana wa Nefili, lakini mtazamo wao haukuwa kuangalia wale, walikuwa wanamwangalia Mungu wa mbingu na nchi. Ngoja nikwambie, mkienenda kwa roho hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Macho yako na mtazamo wako unatazama katika roho, misimamo yako na namna unavyoongea unaongea katika roho. Na ndio maana kitu ambacho kinakuwa tofauti ni kwamba mambo mengi, Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana katika ulimwengu wa roho, lakini mambo mengi ya kimwili ni madogo. Ndio maana akasema katika kitabu cha Yohana Mathayo sura ya 6 mstari wa 36 kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, au mengine mtazidishiwa. Ngoja nikwambie, ajira, pesa, magari, nyumba ni vitu ambavyo ni additional kwa maisha ambayo Mungu anataka kukupa katika maisha haya, lakini kitu cha msingi uweze kujua na kukua kiroho na kumjua Mungu ambaye unamtumainia. Haya mengine yote yatakuja tu. Mungu amewapa mataifa, anaweza kukuletea kila kitu ambacho unakitaka. Mambo ambayo wanadamu wanahangaikia usiku na mchana, unapoamua kusimama katika ulimwengu wa roho na kutembea katika roho na kutambua nafasi yako kama mtumishi wa Mungu katika roho, Mungu anavishusha. Lakini inaanza na maono ya kutembea mchana, ukitambua na maono makubwa kwa ajili ya maisha yako katika maisha yako, kumtambua Mungu ambaye ni mkubwa kwa ajili ya maisha yako na kuweza kumiliki. Kuna hatua ya kuchukua ile ya kiroho na kuhamisha katika mwili ambayo inahitaji neema ya imani kwa ajili ya kufika pale ambapo unaweza kufika. Ndugu msikilizaji, ninapenda sasa niingie ndani kidogo jioni leo katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 ule mstari wa 2 mpaka wa 4. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kusoma kama maji. Mstari wa 3. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Naomba utambue kwamba kila ndoto ambayo unaiota itakuja. Kuna watu wamejaribu kuweka classifications za ndoto mbalimbali, ni aina za ndoto mbalimbali, mipangilio ya ndoto mbalimbali. Lakini naomba nikwambie kulingana na neema ambayo Mungu amenipa katika uwanja huu, katika swala hili, ni kwamba ndoto nyingi ambazo unaota wewe kama mtakatifu. Sasa naomba nisiende na watu wa dunia. Kwa watu ambao hawajaokoka, ninaomba nikwambie kwamba kuna mambo hayawezi kutokea katika maisha yako mpaka umeokoka. Kwa sababu naongea na watu ambao ndani yao Yesu Kristo ameingia na amekuwa Bwana na Mfalme. Hawa ni watoto wa Mungu, wameacha mambo ya kale. Wanasema mtu akimwamini Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale yamepita nami amekuwa mapya. Sasa katika upya wa utakatifu, Bwana anasema anaongea na wewe kupitia njozi. Anaongea na wewe maono makubwa kuhusu maisha yako kupitia ndoto.
Kwa hiyo ina maana kuna communication. Wewe una ndoto za kufukuzwa na paka na panya. Wewe una ndoto za maono makubwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Una maono ya mtu kama Daudi, una maono ya mtu kama Suleiman, una maono ya mtu kama Yusufu ambaye Mungu alikuwa na makusudi, na maono ya mtu kama Ayub, kama Abraham ambao Mungu alikuwa na makusudi na mpango, akawashushia kwenye ndoto wakati wa usiku kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Watu wengi wanauliza kwa nini Mungu anataka kuongea nawe katika ndoto usiku? Ni wakati ambapo akili yako inakuwa imetulia. Ni wakati moyo wako unaweza kufungua mawazo sasa, kwa sababu unapokuwa katika hali ya kawaida ni mara chache Mungu anaweza kuingilia wakati umekaa mchana na ukaweza kuona maono. Kwa sababu akili inakuwa ina utulivu. Mungu anahitaji akili, anakuhitaji wewe jinsi ulivyo jumla jumla, sio nusu nusu. Na ndio maana Mungu anakuja kuongea na wewe kwenye ndoto kwa sababu anakuhitaji wewe uweze kupata full concentration. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 anasema endapo utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Kwa Mungu anahitaji bidii fulani na macho yako na masikio yako na kila kitu ili uweze kujua. Kwa ndio maana kupitia ndoto na maono Mungu ameongea na watu. Na ndio maana kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 anasema kwamba japo Bwana anaongea mara moja, ataongea mara mbili, lakini mwanadamu anadharau. Kwa Mungu anaongea na watu, lakini watu wengi wanakuwa hawajui kwamba Mungu anaongea nao. Jioni leo baada ya ibada nimekutana na binti ambaye alikuja akaniambia, mchungaji, nimekuwa na ndoto ambayo imekuwa ikinifuatilia kwa siku nyingi. Nimekuwa kila mara naota narudi darasani kule nilikokuwa nasoma zamani. Ninaingia na kuingia katika chumba ambacho nilikuwa nasoma na watu wa zamani, na naona wale ndugu zangu ambao nilikuwa nasoma nao wako pamoja na mimi pale darasani. Wengine hata walishakufa na wengine wako hai. Lakini sasa hivi ni watu wazima kwa sababu ni miaka mingi iliyopita, lakini najiona bado narudia form 2, narudia form 3, narudia form 1. Na mara nyingi nimejiona niko chuo na naingia kwenye chumba cha mtihani nakuta watu wameshatoka kwenye mtihani, mimi sipo. Kwa sababu Mungu anaongea naye taarifa fulani, lakini alikuwa hajui, na hiyo ndoto imeanza kuota zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Kwa hiyo taarifa inakuja, lakini kwa sababu hajui namna ya kuweza kujua tafsiri yake, taarifa inapita. Mungu anaongea naye mara ya pili, mara ya tatu. Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kukosa maarifa. Unapokuwa umekosa maarifa ya kujua namna ya kutafsiri ndoto, unapigwa. Na unapokuwa umekosa maarifa ya kujua ni ndoto hii ina maana gani, au ukapata tafsiri ambayo sio sahihi ya ndoto, ni kwamba unapigwa. Kwa sababu jambo ambalo ukisoma kitabu cha Habakuki imeeleza vizuri, ile njozi, ile ndoto uliyoiona haikawii, itatokea. Sasa usipochukua hatua mapema kabla haijatokea, inabidi uiwahi. Kwa sababu kuna ndoto za aina kama mbili tatu tofauti. Kuna ndoto kwa ajili ya kutia moyo, kuna ndoto ya kuinua viwango, lakini kuna ndoto ambazo adui anajaribu, Mungu anakuonyesha katika ulimwengu wa roho namna ambavyo adui anapigana na wewe. Kwa hiyo inabidi uchukue hatua fulani za maombi kwa ajili ya kufanya tofauti. Suleiman alipopewa ndoto kwamba atakuwa mfalme, hakuwa na haja ya kwanza kuomba na kufunga, kwa sababu alishadhihirishiwa wazi kwamba anapewa ufalme na Mungu kutoka mbinguni. Kwa hiyo ikabidi achukue hatua nyingine. Lakini yule mfalme alikuwa katika wakati King Dario, wakati wa Daniel alipoota ndoto ya siku tatu mfululizo, anakuta kuna maneno yameandikwa mene mene tekeli na pelesi, ibidi achukue hatua ya ziada, kwa sababu ni ndoto ya kuonyesha uangamivu ambao unakuja kupitia kwa Mungu. Lakini unakuta watu wengi ambao waliota ndoto, hata kuchukulia mtumishi wa Mungu kama Yusufu, alipoota ndoto kwamba yuko katika nchi nyingine akiwa katika nafasi kubwa, aliendelea kutimiliza maono kwa sababu alikuwa anaona katika picha kubwa. Lakini kuna ndoto zinatokea, inabidi uingie katika maombi ya kufunga na kuomba. Kuna ndoto zinatokea, inabidi uvunje kwa namna tofauti. Nilikutana na binti moja siku ya Jumanne. Alikuwa na shida kwa sababu alikuwa ananiambia, mchungaji, nimepata matatizo katika ndoa yangu. Mume ambaye nilikuwa nimeolewa naye, ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri, akaanza tabia za uzinzi. Akuishia, alikuwa tumekaa vizuri mwaka wa kwanza, pili, mwaka wa 10 mambo yakaanza kuharibika. Sio mwaka wa 3 wala 4, kwa sababu tunasema vita vinakuwa vingi katika maisha ya ndoa. Lakini mwaka wa 10 ameshazaa watoto watatu, yule jamaa akaanza kukigeuka. Akaanza kurudi saa 7 usiku. Kabla hajajua jamaa anakunywa pombe. Kabla hajajua jamaa amezaa watoto wengine watatu huko nje. Kabla hajajua jamaa anataka kumlazimisha amletee magonjwa katika nyumba yake. Binti akavunjika moyo, akakata tamaa juu anafanya nini. Akaniambia lakini nakumbuka, ndio maana alikuja katika huduma. Akaniambia lakini nakumbuka nilipokuwa kabla sijapata hiyo tatizo, nilikuwa naota ndoto mara kwa mara, kuna mtu ananijia katika ndoto usiku, kijana ambaye nilikuwa naye na mpenzi wangu wa zamani. Ananijia na nikawa tunaenjoy naye maisha katika ulimwengu wa roho. Kwa alikuwa na double life. Mchana anaishi na mume wake kwa raha, lakini usiku kuna jamaa anamtembelea mume mwingine, ana maisha mengine baada ya maisha ya mchana ambao anaishi katika hali ya kawaida. Anasema baada ya kuwa na mahusiano na huyu kijana, ile amu yake, ile mahitaji yake kwa ajili ya mume wake akapotea.
Lakini huku naye mwanaume akaanza kuvutiwa na watu wengine nje ya yeye. Kwa vita vikaja vikasambaratisha nyumba yake akiwa hajijui. Lakini angalau Mungu wangu amsaidia, yule binti angejua maana ya ndoto alizoanza kuota, akatafuta ushauri wa kiroho ambao ungeweza kupona, na maana angeponya ndoa yake mpaka leo. Kwa sababu mambo mengi unaona yanatokea katika mwili, katika ulimwengu wa roho yalishafanyika. Kwa Mungu anakupa taarifa kwamba mwanangu, huko mbele kuna ishara mbaya, jitahidi, jipange vizuri, kwa sababu kuna vita kubwa ambayo inakuja katika maisha yako. Pambana na uweze kutanganyua. Lakini kwa sababu unakosa tafsiri pamoja na Bwana kuongea na pamoja na wewe, hamna kitu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka 3 anasema ile njozi iandike. Ndio maana katika kipindi hiki siku zote nimesisitiza sana na napenda kusisitiza hata jioni leo. Jitahidi ndoto yote unayoota iandike. Na uwe na kurasa, hata kama utakuwa na kitabu cha shule ya msingi kile cha shilingi peji 200 zile, shilingi 700 inauzwa daftari ile. Jitahidi kuwa na madaftari hata matatu manne. Kwa sababu ni bora ukapata ndoto moja ambayo ina Mungu ndani yake kuliko ukashindwa kujua maisha yako yote ukaendelea kubangaiza maisha yote. Una ajira leo, unahangaika, umemaliza chuo, ujui kama Mungu, kumbe Mungu ameshaongea na wewe kwenye ndoto mara tatu mara nne, lakini kila ndoto unaiota ujui tafsiri yako, unachanganyikiwa tu. Lakini kibaya zaidi, kuna mwingine ambaye hata ndoto yenyewe uyote. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo juu ya tatizo na unashindwa kutoka pale ambapo Mungu alikuwa amekusudia. Kwa maana yake kwamba adui anapata nafasi ya kunyanyasa maisha yako katika namna zote, na mwisho wa siku unafika unashindwa sehemu ya kwenda. Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 na 23 inasema tuuvue utu wa kale tuweze kukua na kufikia kimo cha Kristo, katika level ya Kristo, na kutembea kama watu wazima tuliokomaa katika Kristo. Tuyaache mambo ya kale na kusimama na Yesu Kristo kwa ajili ya mafanikio ambayo yanatokea katika maisha yetu. Ndugu msikilizaji, kwa nini naongea kwa namna hii? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 kimeweka vizuri. Kinasema wazi kwamba katika siku za mwisho Mungu atamwaga roho yake. Siku za mwisho ndio hizi ambapo kanisa linatakiwa kuwa na utukufu zaidi. Anasema ambapo vijana wenu wataota ndoto na wazee wataona maono, lakini mabinti watatabiri. Kwa kuna vitu vinavyotokea katika kanisa la mwisho, lakini kwa sababu watu wameshindwa kuelewa majira na nyakati, wamebaki wanahangaika, na kanisa limekuwa limekosa mstari wa kwenda mbele. Na vijana wengi na watu wengi katika kanisa wanakosa hata mwelekeo, kwa sababu macho yao yamepofuka, pamoja na kwamba wanaona vita ambavyo vinapitia katika maisha, wanashindwa kusimama vizuri na kuweza kutambua kwamba Mungu anaongea nao katika ndoto. Kwa katika ndoto kuna ulimwengu mwingine ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya maisha yako kuweza kufanikiwa. Ngoja nikwambie. Unaweza kudhani kwamba kuweza kutoka pale ulipo ni kwa sababu unaweza kuwa na akili nyingi. Unaweza kudhani pale kutoka pale ulipo ni kwa sababu unaweza kuwa na hekima nyingi. Ukiniambia kwamba Abrahamu alikuwa na akili nyingi, basi nitakuona wewe ajabu. Ila kuna roho ya Mungu iliingia ndani ya Abrahamu ikampa neema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, na tunamwona kwamba ile neema ikatembea pamoja naye katika Mwanzo sura ya 13, unamkuta Abrahamu akawa tajiri na tajiri kupita kiasi. Abrahamu alitembea, alijua nyakati na majira. Kwa kuna watu wengi wanatembea katika giza kwa sababu hawajui nyakati na majira ambayo Mungu amekusudia katika maisha yao. Kwa ndoto inapokuja, majira ya ndoto yakishapita na ule wakati ukapita, unaamka shuka limeshapita, kama dada nilikwambia habari zake. Yeye anaamka usiku, anaamka asubuhi, wakati ambapo nyumba imeshasambaratika. Utairudisha kwa namna gani katika namna hiyo? Unaamka asubuhi, umeshakuta ndoto za kuhusu kuingia darasani kila siku, miaka mitatu iliyopita unahangaika nao. Leo unaamka majira yameshapita. Kuna majira ya kupanda, majira ya kuvuna, na shetani anataka kukosea timing hizo. Ukishakosea timing ni kwamba unaingia katika level nyingine. Majira ambako wenzako wanaenda kukusanya mazao shambani, wewe ndio unaenda kupanda. Alafu unategemea kitu gani kitatokea? Kwa ni muhimu, ninaomba kama kanisa tufike hatua ya kujua kuna siri zimefichwa katika ndoto na maono ambazo ukifungua milango bangaiza anatoka. Ukiniambia kwamba Abraham, labda nikwambia habari Abraham, kama Abraham alikuwa na akili, nikwambia tuangalie katika mstari. Lakini ukiniambia kwamba Yusufu alikuwa na akili, utaenda katika mstari wa Mwanzo sura ya 37 na 38. Utaniambia kwamba alikuwa na akili gani? Ila kilichotokea ni kwamba Roho wa Mungu ambaye amemwaga katika siku za mwisho kutokana na kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17, Roho Mtakatifu anakutamani leo aweze kuongea na wewe kupitia ndoto na maono ili uweze kutatua matatizo ya ulimwengu. Hakuna jambo ambalo Mungu amewahi kulishindwa. Na watu waliotembea na Mungu katika maandiko matakatifu ndio waliweza kutamaki na kushika dunia. Kwa ni muhimu sana ukajua umuhimu wa ndoto na maono kwa ajili ya kumiliki na kutamalaki. Vinginevyo itakusumbua. Naomba Nimalizie dakika chache zinazokuja kwa kuongea mambo makubwa matatu ya msingi katika kitabu cha Habakuki, ile sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Hatua ya kwanza katika ndoto ni muhimu sana ukaandika. Ni muhimu sana. Na unapokuwa unaandika, ninashauri na napendekeza na naomba ufanye hivyo, uwe na sehemu ya kuweza kutafsiri. Mungu akupe neema ya kutafsiri. Ngoja nikwambie, ndani yako wewe kuna roho wa Mungu. Ndani yako wewe Mungu amepandikiza Roho Mtakatifu. Baada ya kuwa umeokoka, anasema mtu ambaye anaokoka ya kale yamepita, amekuwa mapya. Maana yake kwamba kuna mtu anazaliwa upya. Nicodemus alimuuliza Bwana Yesu, hivi mtu anaweza kuingia tumboni akazaliwa? No, ina maana roho yako, mwili wako tunaona ule ule na nguo ulizovaa ni hizo hizo, lakini ndani ya roho yako kuna kitu kinaumbwa kipya. Lakini kile kitu ni kichanga sana, kinahitaji kukua. Kwa kitakachoweza kukikuza ili kiweze kujua maono na ndoto na kuweza kutembea na Roho Mtakatifu ni vitu vikubwa viwili. Ni neno la Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwamba neno la Mungu lijae kwa wingi ndani yenu. Lakini ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Warumi kwamba wazi kwamba hakika imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo, kwamba neno linapopandwa ndani yako roho yako inakomaa. Na roho ikiwa imekomaa, maana kwamba unaweza kujua tafsiri hata ndoto. Unaweza kujua hata mtu anapokupa tafsiri ya ndoto ni mwongo ni mkweli, kwa sababu kuna watafsiri wa uongo wengi wametokea katika ulimwengu wa sasa. Kwa hakuna kitu kibaya, ni bora usitafsiriwe ndoto kuliko ukapewa ndoto ambayo inakuwa ni ya uongo. Ni sawa sana chakula, kama unapewa chakula una njaa ndio, lakini ukipewa chakula cha sumu, bora usipewe chakula kuliko ukapewa chakula chenye sumu. Na ndio maana ya tafsiri ya ndoto ambayo ni ya uongo. Kwa kama una roho wa Mungu ndani yako, yule mtu anakutafsiria ndoto ukimuuliza tu unaweza kumwangalia ukasema hapana, roho yangu hainiambii kwamba ni ukweli mtu anachoniambia, ni uongo. Kwa ni muhimu kujua kwamba la kwanza uwe na sehemu ya kuandika ile ndoto. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2. Iandike vizuri na iweze kuonekana. La pili, pata tafsiri ya ile ndoto uweze kujua, ili kwamba majira na nyakati, sura ya 3 sasa, majira na nyakati ya hiyo ndoto kuweza kutimilika, huo umeshakuwa tayari. Anasema hiyo ndoto inakuja kwa wakati ulioamriwa. Kuna wakati ambao hicho ulichokiota kitatokea na inafanya haraka, haichelewi. Kwa unapoendelea kuchelewa kujua maana tafsiri ya ndoto yako inakuwa ni matatizo. Lakini anasema pia ndoto haisemi uongo. Na mwisho anasema haitakawia. Kwa jitahidi uweze kujua kwamba baada ya kupata tafsiri, jua jambo hili litatokea. Ingia katika maombi na Roho Mtakatifu ambaye anaita Aba katika moyo wako atakupa neema ya kuweza kujua hatua za kuchukua kwa ajili ya kufanikiwa katika jambo hilo. Ndugu msikilizaji, kuna mtu ambaye nilikutana naye ni kijana, alikuwa amekosa ajira kwa muda mrefu, na nilipokaa naye akaniambia, mchungaji, nimekaa zaidi ya miaka 5, nimemaliza chuo muda mrefu na sijui nafanyaje, lakini ndani ya moyo wangu ninajisikia kwamba nahitaji kufanya ajira. Nikamwambia kwa nini usifanye biashara? Akasema no, sijawahi kuwa na ndoto ya biashara. Nikamwambia umefanya vizuri, kwa sababu katika maisha unatakiwa kuwa na maono ya jumla kuhusu maisha yako. Akasema mimi naona kwenda kuajiriwa. Nikamwambia ni jambo jema pia. Chochote ambacho utakiomba mbele za Baba utakipata. Sasa naomba unielewe, mimi siongea habari za saikolojia hapa, naongea habari za neno la Mungu linasemaje. Bwana Yesu anapondoka kitabu cha Yohana sura ya 14, 15 hata 16, anaeleza juu ya kwamba mkiniomba chochote, mkiomba chochote kwa jina la Baba yangu nitawapa. Kwa Mungu anakupa kulingana na jinsi unavyoomba. Kwa hiyo akawa ameota ndoto mara nyingi kama mara 3 4. Toka ameanza mwaka akaanza kutafuta ajira mwaka wa kwanza, akawa anaota anakutana na nyoka. Nyoka kama watatu tofauti tofauti. Nao nyoka walikuwa wanakuwa kila mara wanamtisha na kuweza kumuonyesha vitu vya ajabu ajabu. Walikuwa ni nyoka ambao walikuwa kama wanataka kumtishia, wanataka kumuuma, wamekaa naye. Na mara nyingi alikuwa anakaa nao kwenye meza. Kwa alikuwa na shida kwa sababu ile ndoto alikuwa haelewi maana yake nini. Alipoenda kwenye huduma fulani sehemu fulani, kwa bahati mbaya akapewa tafsiri kwamba maana yake ana ugonjwa. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa dictionary ya ndoto. Naomba uwe makini nao mtumishi wa Mungu kama unataka kunisikiza jioni leo. Ninaomba umruhusu Roho Mtakatifu ndio tafsiri ndoto. Usiruhusu hizi akili za binadamu za damu na nyama, kwa sababu zina maana tofauti. Kwa anasema baada ya pale akaamua kuanza kutafuta muda kwa ajili ya kuanza kuomba kwa ajili ya magonjwa. Lakini Roho Mtakatifu tulipomuomba, kumbe tafsiri yake ilikuwa nyingine kabisa. Na tulipokuwa na tafsiri tukagundua kwamba kuna watu ambao ni watatu tofauti ambao wanataka kumfanya yeye kuwa ni mmiliki katika kiti katika familia yao, katika ukoo wao, kwa sababu ametokea katika watu watatu ambao ni tofauti, ambao ni kama wanaonekana manyoka, lakini hakika ni watu watatu ambao ni mamlaka tofauti au watu tofauti katika familia yake, ambao walikuwa ni chanzo cha kufunga miguu yake. Kwa kila alipokuwa anaenda alikuwa anakosa kibali, kwa sababu watu walitaka watumikie katika mambo fulani.
Tulipoamua kuingia katika maombi, Bwana alimfungulia mlango na Mungu akampa neema ya ajira bila kutegemea. Nataka kusema kitu gani? Nakwambia Mungu anatupenda na Mungu hana mpango mwanadamu yote apotee, hususan wale ambao wamekuwa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu katika kitabu cha Luka sura ya 18 anasema imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa. Ule mstari wa kwanza. Akatoa mfano wa kadhi ambaye mwanamke alikuwa anamgongea nyumbani kwake kila siku. Bwana Yesu akamalizia akasema, kama huyu mtu ambaye ni mwenye dhambi anaweza kumpa mtu wake ambaye alikuwa anamsumbua kila siku kuweza kumpa kile alichokuwa anakihitaji, Mungu je, hata acha kuwapa watoto wake kile wanachokihitaji? Kwa maana kwake yeye sio mdhalimu. Mungu ana mpango na mkakati kwa ajili ya maisha yako. Lakini kila mara kwa sababu masikio yako ya ndoto yamefungwa, na ndio maana nasema ni wakati ambao katika huduma ambao Mungu amenipa nianzishe, nataka tuna darasa maalum kwa ajili ya kujua mambo ya ndoto. Kwa sababu ukijua mambo ya ndoto unamiliki miliki zako. Ulimwengu tunaoishi unamilikiwa na waota ndoto. Na Mungu anaongea katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto. Mambo mengi yanatokea kwa sababu ya kuomba katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu ya kuomba majibu mengi yanakuja kupitia ndoto. Sasa usipojua ulimwengu huo utabaki unabangaiza. Tunaita ni roho za roundabout. Unajua roho ya roundabout, ndugu msikilizaji, ni kwamba unapiga pale pale tu, unazunguka mbio, unaonekana kama unakimbia mbio, lakini unabaki pale pale, miaka inakwenda miaka inarudi, hakuna kitu. Kuna binti ambaye nilikuwa naongea na jana, ambaye na familia yao kuanzia mtoto wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Nilipokuwa namtafsiria ndoto fulani ambayo alikuwa ameileta katika madhabahu, Bwana akatupa neema ya kuweza kutafsiri. Na akaniambia, mchungaji, unachokisema ni kweli. Kaka yangu alikuwa na kazi nzuri, ana pesa nzuri, akaingiwa na roho binafsi, akashindwa kutusomesha wote. Na hata maisha yake yakabadilika, akapata mwanamke ambaye ni bomu, akamharibia maisha yake yote. Na imekuwa ni matatizo katika familia yetu. Na hata kaka yetu wa pili naye imekuwa ni hivyo hivyo. Maisha yetu yamekuwa ni mimi mwenyewe nimekuwa hapa, nikamwambia binti, ni zamu yako kusimama katika sehemu sasa kwa ajili ya kushika kwa ajili ya familia yako. Lango likishapigwa, nyie ambao mmekaa nyuma mtakiwa mfanye backup ili kufumbua lango ili utukufu wa Mungu uweze kuonekana. Ndugu msikilizaji, ningependa tuendelee, lakini muda ni ukuta. Wakati ujao tutajifunza kwa undani zaidi kuhusu tafsiri za ndoto mbalimbali kupitia Roho Mtakatifu. Yule Roho wa Kristo anaenda ndani yangu, naomba awe juu yako pia, ili akusaidie kuweza kufunguka macho yako. Cha kwanza, ile mishipa yote ya kuota ndoto ambayo imeifunga, ninaamuru jioni leo, kwa sababu nasikia sauti hii, funguka katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule Roho ambaye ameniruhusu jioni niweze kuongea na wewe apate kufungua akili na fahamu zako, ukaweze kuanza kuota ndoto na kuona maono. Na utakapokuwa umeona hivi, chukua hatua katika utukufu wa Mungu. Japokuwa tunaenda katika mwili, lakini kupigana vita kwetu sio ya mwili, tunapigana vita vya kiroho. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4. Kwa hiyo jitahidi uingie katika vita vya kiroho na kusimama katika Mungu na kuweza kuota ndoto ambayo ni njema. Ninaitwa Pastor Sako Mayrick wa kanisa la Success of Christ Church pale Mnazi Moja, jengo la ushirika, ghorofa ya kwanza pale meza 9 floor. Naomba nikukaribishe katika ibada zetu siku ya Jumapili. Ibada yetu ya kwanza ni ya Kiingereza, inaanza saa 1 kamili mpaka saa 3 kasorobo. Wewe ambaye unataka kujifunza, njoo na Mungu ataongea na wewe. Ibada zetu ni maombi sehemu kubwa, na ninaona ukitoka katika ibada hiyo utakuwa umepona katika jina la Yesu Kristo aliye. Ibada yetu ya pili ni ya Kiswahili ambayo inaanza saa 3 kamili mpaka saa 5 kamili asubuhi, na ni ibada ya nguvu kwa ajili ya maombi na kuweza kufanya miujiza kwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli na kuweza kupata miujiza katika maisha yako. Na baada ya ibada ya pili nakuwa na muda kwa ajili ya kuongea na wewe kuhusu masuala ya ndoto. Kwa naomba nikukaribishe, kama una jambo ambalo unataka kuweza kuongea pamoja, karibu sana katika ibada. Simu yangu inaweza kupatikana kwa namba 0758 53 1973. Naomba nirudie 0758 53 1973. Mungu akubariki sana. Tuonane tena kipindi kijacho cha siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 usiku, na neema ya Mungu ambayo imeniwezesha kuwepo katika kipindi hiki jioni leo iwe juu yako katika jina la Yesu. Wewe ambaye hujaokoka na najua unaota ndoto nyingi, hatua ya kwanza kuchukua ni kuweza kuokoka, na utakapookoka Roho wa Mungu ataingia ndani yako. Yale mipango ya Mungu ambayo amekusudia katika maisha yako itatokea katika jina la Yesu. Narudia tena, ninaitwa Pastor Sako Mayrick Niko kanisa la Success of Christ Church pale Mnazi Mmoja, na tuna ibada siku ya Jumapili kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3 kasorobo, ibada ya Kiingereza, na ibada ya pili kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5 asubuhi. Naomba uje na utatoka kama ulivyo. Na baada ya hapo, ibada ya kuanzia saa 5 nakutana na watu kwa ajili ya masuala ya ndoto na maono. Tafadhali tuwasiliane kwa simu namba 0758 53 1973. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Wewe ambaye hujaokoka, naomba uende kwenye kanisa ambalo watu ambao wameokoka karibu na wewe. Nenda pale na umuombe mchungaji akuombee uweze kuokoka, na nguvu ya Mungu itaingia ndani yako na utakamata maisha yako na kutawala. Ninakupenda, natamka neema ya Mungu jioni leo kwa ajili ya ndoto zako, ukapate kumwona Bwana katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.